Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, bado segele liko pale pale kupitia ile ngoma ambayo Harmonize ameshirikishwa. Tunazungumzia ngoma ya Me Too, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana na imekuwa ikifanya vizuri kwa wiki kadhaa. Nadhani sasa hivi inazidi mwezi. Maana hii ngoma ilikuwa inafanya vizuri tokea tumeanza na Ramadhani mpaka sasa hivi hii ngoma bado inakimbiza. Hii ni ngoma ya Me Too ambayo Harmonize amepata nafasi ya kushirikishwa na ABIGAL CHAMS. Lakini hii ngoma sio tu kwamba labda imepata mafanikio kiurahisi rahisi, ni kwamba wameipambania hii. Kulikuwa mpaka kukaanzishwa mahusiano kati ya hawa wawili ili mradi tu kupushi hii kazi, kwa sababu tunafahamu kwamba jana Harmonize alifanya interview na akasema kwamba yale hayakuwa mahusiano bali tu ilikuwa ni business plan ya kupromote kazi. Baada ya kazi mambo mengine yanaendelea. So ni kwamba Harmonize baada ya kuweka hilo swala clear, tumeona pia lakini matunda ya kile ambacho walichokuwa wamekitengeneza baada ya kuona mafanikio ya hiyo ngoma. Sasa hebu imagine tokea Ramadhani inaanza mpaka sasa hivi Ramadhani imeisha, tunaelekea katikati mwa wiki ya mwezi mwingine huu mwezi wa 4, lakini hii ngoma ya Me Too bado inaendelea kuvunja rekodi katika chati mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani. Umeona Me Too kwenye upande wa Apple Music inafanya vizuri mno. Kwanza kabisa kwa upande wa Tanzania hapa iko nafasi ya kwanza, Uganda iko nafasi ya pili, Kenya iko nafasi ya 9, Malawi iko nafasi ya 12, Sierra Leone iko nafasi ya 13, Zimbabwe Me Too katika Apple Music iko nafasi ya 17, Namibia iko nafasi ya 18, Liberia iko nafasi ya 22. Just imagine. Ngoma imetoka kitambo lakini mpaka sasa hivi bado inakimbiza kwenye upande wa Apple Music. Unaona sasa tuje Shazam. Shazam bwana bado inakimbiza vile vile. Uganda iko namba 1, Zambia iko namba 2, Kenya iko namba 6, Tanzania hapa hii ngoma ya Me Too kwenye upande wa Shazam iko nafasi ya 14, Mozambiki, Msumbiji iko nafasi ya 172, United Arab Emirates iko nafasi ya 179, Cameroon iko nafasi ya 184, Worldwide kwa ujumla duniani kote iko nafasi ya 197 na South Africa iko nafasi ya 198. Kwa hiyo just imagine ngoma hii bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Unahisi kwamba kwa nini ngoma hii imeenda kimataifa? Weka maoni yako katika comment section. Kwa nini inadumu mpaka sasa hivi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.